E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kevin Sowax. Watanzania ni watu fulani hivi ambao naweza nikasema ni waajabu sana. Watanzania ni watu fulani ambao ni waajabu ajabu ajabu sana. Wameweza bwana, unajua huyu Kevin si mtu wa kuposti posti sana, so unaweza ukaimagine tokea ameondoka kutoka huku Tanzania tarehe 5 Septemba mpaka siku ya jana ndo ameposti picha kwa mara nyingine tena, ambapo aliposti picha yake ya mwisho kuposti ni alipokuwa huku ambapo ilikuwa ni tarehe 5 Septemba, na akaja tena akaposti siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba si mtu ambaye ni anapenda sana mitandao ya kijamii, anatumia sasa hivi mitandao ya kijamii, anatumia mitandao ya kijamii pale ambapo anakuwa na wakati, lakini muda mwingi anakuwa kwenye biashara zake. Sasa hapa bwana amekuja na kuweka hapa picha mbalimbali akiwa anakagua mradi wake. Inavyoonekana ni kwamba jamaa anafanya biashara za haya ma truck, unaona bwana, na anasema kwamba kiukweli biashara yake ni kubwa. Biashara yake ni kubwa. Anasema kwamba truck zake zinaenda kukamata mabarabara ya Afrika. Unaona bwana, anasema hashtag path to top. Path to top. Amesema kwamba jamani, hebu acheni sasa hivi tuandike historia kwenye dunia. Unaona bwana, anasema legacy builder. Wenyewe bwana ni wale watu ambao wanaweka alama kwamba bwana aliwahi kuwepo mtu fulani, legacy builder. Unaona bwana. So baada ya kuposti hizo picha bwana, huyu akaja akasema kwamba oh, huyu ndo tajiri pekee ambaye anachukua picha zaidi ya 100 per day. Unaona bwana kwamba ndo tajiri pekee ambaye anachukua picha nyingi kweli kweli kwa siku. Huyu akaja akasema kwamba baby, inabidi unywe dawa upone kwa wivu. Huyu akaja akasema bado hujasema na utasema, yani mpaka useme, yani hapo bado. Huyu akaja akasema kwamba wewe naona umetumwa. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba hapa kiukweli hakuna tajiri, tumepigwa. Hizi jamani ni comment za watu kwenye page ya Kevin, wanasema kwamba hapa hatuna tajiri, tumepigwa. Huyu akaja akasema basi tajiri ni wewe. Huyu akaja akasema alikwambia kwani yeye ni tajiri? Kwa sababu kwamba basi tajiri wewe. Huyu akaja akasema mna roho mbaya sana. Mtu hawezi kutajirika bila kuwa mfanyakazi. Bora ana kazi yake inamuingizia pesa. Huyu akaja akasema watu wengine wanataka amani ya moyo na pesa kiasi enough. Huyu akaja akasema kwamba unaumia. Anasema kwanza wapi alitangaza kuwa yeye ni tajiri. Anasema WCB bwana nyinyi. So huyu hapa anahisi kwamba huyu atakuwa ni timu WCB. Huyu akaja akasema utapigwa wewe na ukoo wako chizi kabisa. Huyu akaja akasema pole kwa midoda. Huyu akaja akasema wapi alisema kuwa yeye ni tajiri. Wewe ni tajiri inatosha. Huyu akaja akasema Bakhresa anauza mandazi lakini wewe ukoo wenu wote hamumgusi kwa maokoto. Ushamba tu. Anasema kwamba unakusumbua, hebu rudi kwenu Ndanda ukaombe ulisi. Anasema usitusumbue hapa. So hapa naona ameanza kumuingiza mpaka mumewe Zamaradi Mketema. Kwa sababu kwamba upigwe inakuhusu nini? Anasema kwamba miss watu kama hawa piga bloko. Yakaja akasema inaonekana hata aliyekuzaa ana roho mbaya sana, huwezi andika hivi kwenye peji ya mtu. Yakaja akasema kwanza ukiwa tajiri ndo unakuwa unalala tu. Kwani ukiwa tajiri ndo unakuwa unalala tu. Usifanye kazi. Watu wanachuki bwana. Yakaja akasema shemeji mpa Hamisa hata ulisi wake bwana mapema. Yakaja akasema kwa kweli tunataka ulisi mapema mno. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo na hayo ni marori ni yetu jamani. Ni ya familia kama familia. Huyu akaja akasema mambo ya ulisi hayo. Huyu akaja akasema ila Watanzania bwana sijui tumerogwa na nani. Comment mimi nakufa. Hizi comments hizi mimi zinaniua. Huyu akaja akasema harafu zote ni za Kiswahili kwani kwao hana fans jamani. Huyu akaja akasema nilikuwa nasubiria hii comment jamani, kwa kweli tumelogwa sio bure. Yaani shemeji yetu asiposti chochote utasikia Watu wameshaanza tayari. Kwa sababu kwamba komenti nyingi ni za Watanzania kuliko nchi anayoishi. Du, anasema wabongo tuna ukarimu sana ise. Yakaja akasema sio ukarimu tu, tunapenda kufuatilia maisha ya watu. Yakaja akasema kwa kweli, maana sio kwa hizi comment ya ise shame du. Anasema kwamba sijui hata kama wao mashemeji zao OG wanamshobokea hivi aisee. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Watanzania wale mashemeji wa mitandaoni, anasema wanashobo kweli kweli kuliko hata wale mashemeji OG, wale ndugu zake Hamisa Mobetto. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba pole na kazi shemeji. Akaja akasema huyu ndo shemu wa taifa. Akaja akasema kwamba shemu unarudi lini? Gigy Money kaanza kumsema Hamisa huku. Akaja akasema mnamshtaki eh? Huyu akaja akasema kwamba ukianza tu kuwa biza na kazi, kuna mtu anamuweka biza demu wako. Anasema usiseme hatujakwambia bro. Huyu akaja akasema huyo ni mimi kabisa, nimewekwa bize huku. Huyu akaja akasema kama vile wewe mdangaji. Kwa sababu kwamba sema udangaji wangu wote sijui yo jamani. Yakaja akasema kwamba yani comment za wabongo bwana ni hatari. Yakaja akasema eti hayo marori ni yetu ila peoples bwana. Kwa sababu kwamba acha tu ndugu yangu, yani comment ya kwanza mpaka mwisho ni comment ya ajabu ajabu kabisa. Kama huyu baba anajua Kiswahili atakuwa anatuona kama sisi ni watu wa ajabu sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba shemeji la Jamhuri ya watu wa Tanzania na wapenda umbea. Anasema kwamba moja, sisi shem zako bora tukose hela na dagaa ya dagaa ila sio bando, inabidi tu tuzoee. Mbili, ukirogwa ukamvuruga dada yetu mkaachana, utajua utajuta na hiyo mitusi utakayopewa. Tatu, tunataka kujua tunajua hujui Kiswahili ila ndo tushavamia na comment na kwamba tushavamia na comments zote za Kiswahili, hizo sio shida zetu. Akaja akasema hata hivyo kaka wa watu anaonekana mpole sana na hana maringo. Naona bwana.